Ishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wengi wanakufa na stress, wanakufa na misongo, wanakufa na mambo mengi kwa sababu walilea wakizani watoto watawalipa fadhila, wakizani watoto watakuwa vile walivyotaka. Nikwambie wewe una maisha yako na watoto wako wana maisha. Ishi maisha yako, ishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie jambo hili mlichukulie chanya. Biblia imesema, na kwa hivyo ukisoma Mwanzo 2 fungu la 22, Biblia inasema na kwa hivyo mtu atamwacha, na hivyo mwanaume atamwacha baba na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao atakuwa mwili na nini. Sasa wewe unagombania ndoa za mtoto wako, Biblia yenyewe imeshasema atakuacha. Atafanya nini? Atakuacha. Ukianza kuona anampenda mke wake, unatamani huo upendo aweke kwako. Ishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Atakuacha. Asante. Atakuacha. Biblia inasema atakuacha. Kwa hiyo ishi. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha yako, kula, kunywa, vaa vizuri. Watoto hawajawahi kuwa ndugu zako. Ndugu zako ni mme wako na mke wako, hao ndio ndugu zako. Hata ukitaka kufanyiwa operation hawaulizi mtoto kama mke wako au mme wako yupo, wanauliza mke mwenzi hapo, mwenzi unasemaje, unasaini. Kwa hiyo usipate msongo bure, enjoy life. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi mmoja kwenye kitabu cha Luka 15 fungu la 11 pale, kisa cha mwana mpotevu. Mtoto amekuwa siku ya siku anamwambia baba, naomba sehemu ya mali, mimi nataka kuondoka. Mzee anashangaa nini? Ikabidi mzee atoe. Akatoa mali, mtoto akaenda na maisha yake. Tena hao watoto wakikua kuwa baadaye wanapenda marafiki kuliko wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnajitahidi, mnatuombea watoto, mnajitahidi tufanikiwe, mnawekeza kwetu, usijisahau kuna maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha yako. Daudi alipata mtoto mmoja akamgeuka. Geuka baba. Ukisoma Mwanzo 49 utakutana na Yakobo, mtoto mmoja mpaka akatembea na mama yake mdogo. Kwa nini utaweza kuishi maisha yako? Kwa sababu watoto sio wako. Mambo makuu manne usiyoyajua kutoka kwa watoto wako. Na pengine naweza nikawa naongea na vijana, kesho mtakuwa wazazi, lakini wazazi naomba mielewe haya mambo makuu manne ambayo yatawasaidia ili muweze kuwalea watoto wenu wa kiume kwa wa kike vyema. Mambo haya makuu manne. Jambo la kwanza, unapaswa kufahamu kwamba mtoto sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto uliyemzaa kutoka kwenye tumbo lako we mama, mtoto uliyemzaa kutoka kwenye viuno vyako we baba, mtoto huyo sio wa kwako, hajawahi kuwa wa kwako na hata kuwa wa kwako. Na Yesu asifiwe. Wazazi wengi hawajawahi kulielewa hili jambo, ndio maana nimesema mambo usiyoyajua kuhusiana na mtoto wako. Wazazi wengi wamelea watoto wao wakidhani kwamba ni watoto wa kwao, lakini ukweli ni kwamba ni dhamana tu Mungu amekupatia kwa wale watoto kuweza kuwalea, lakini hawajawahi kuwa wa kwako. Ukisoma katika kitabu cha Luka Ile sura ya pili fungu la 49. Sikia mtoto mmoja huyu ambaye tunamfuata watu wote, anawaambia wazazi wake, anasema yeye akajibu akawaambia, kwa nini mnanitafuta? Hamjui ya kwamba inanipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Mariamu pamoja na Yusufu wamemtunza Yesu vizuri, lakini Yesu mara hii mtoto anakuwa kama mkorofi hivi, anawatoroka wazazi, anakaa hekaluni kwa baba. Wazazi wanamwambia, mbona umekuwa mkorofi hivi? Mbona umeondoka? Mbona umetutoroka? Mbona hujatutii? Mbona umetuacha? Yesu anawajibu anawaambia, kwani hamjui ya kwamba inanipasa kuwa kwa baba yangu? Mtoto uliye naye hajawahi kuwa wa kwako, ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokaa mikononi mwako umlee kama mtoto wa Mungu. Oh, mwanangu, sijui mwanangu. Ni kweli ni mwanao, lakini Yesu hapa anasema, je, Yesu ni mtundu? Umeondoka, hujatuaga, unakaaje hekaluni hapa? Hata kama ni jambo jema, si tuambie. Anawaambia, mimi napaswa kuwa kwa baba yangu. Kwa hiyo we mzazi usije ukadhani kwamba mwanao ni mwanao, mwanao ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na umlee ukijua kama unamlea mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kusurprise tena katika kitabu cha Luka hiyo hiyo sura sasa ile ya pili hiyo hiyo fungu la 52. Biblia inasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akampendeza, Biblia inasema Mungu na wanadamu. Nikwambie, hakuwahi kupendeza wazazi. Maana yake ni nini? Mtoto uliye naye ni mtoto wa jamii, ni mtoto wa Mungu. Na unapomlea umlee kama mtoto wa Mungu na mtoto wa jamii. Maana yake kama utamlea kama mtoto wa Mungu, utayaweka maadili yote hapo, utaweka adabu zote hapo, utaweka bidii hapo. Kama utamlea kama mtoto wa jamii, utaweka heshima hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio mzazi, ukishikiwa mtoto, mniachie mtoto wangu. Unajua uchungu wewe, ulituzalia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako ni wa kwetu. Na ukimlea kama mtoto wa jamii itakusaidia hata siku ukilala mauti mtoto hatapata shida. Tatizo, wazazi wengi wanawalea watoto kama wa kwao. Watoto sio wa kwenu, kwa sababu ukimlea kama wa kwenu hautakaa naye maisha yote. Atakaa na wakwe, atakaa na mke, atakaa na mme, watu wawili tofauti. Kwa hiyo unapomlea umlee kama mtoto wa jamii. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu namba moja, na pili wanadamu, sio baba na mama. Yaani mtoto mzuri ni yule ambaye jamii itasema huyu mtoto, sio mama utuambie binti yangu. Ni binti yako kwa sababu binti yako. Je, jamii itasema kweli binti tunaye hapa? Kiwango ni kwamba ni Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yakobo, ukisoma Yakobo anapokimbia ile Mwanzo 32 fungu la 28, Mungu anamwambia kwa kuwa umeitwa Yakobo, ila leo hautaitwa tena Yakobo, isipokuwa utaitwa Israel, maana umeshindana na Mungu na wanadamu, sio na baba na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlee mtoto kumwandaa kwa ajili ya taifa la Mungu na ufalme wa Mungu, na umwandae kwa ajili ya jamii. Tuna watoto wengi humu ndani ya kanisa, tuna watoto wengi ambao wanaweza tu kuishi na nyumba zao, hata kukaa tu kwa mjomba hawawezi, kwa sababu wamelelewa kama mtoto wangu, amelelewa kama mtoto wangu, amelelewa kama binti yangu. Kwenda tu kukaa kwa bibi shida, kukaa tu kwa shangazi ambaye ni tumbo moja na baba yake shida. Lea mtoto kumwandaa katika mazingira ya kukaa na jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni dhamana tu kwamba unamtengeneza huyu mtoto kwa jamii.
na kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo mtoto hajawahi kuwa wa kwako. Haleluya. Ehe. Ndio maana unakuta kuna watoto wana heshima, wazazi wao hawana heshima kwenye jamii. Jambo la pili ambalo watu wengi hawalijui kuhusiana na watoto, malezi sio matunzo. Labda niseme matunzo sio malezi. Wazazi wengi tunatunza watoto ila hatulei. Tunawapatia fedha ya kusoma, ni kweli. Tunawapatia walimu bora, ni kweli, ni vizuri. Tunawavisha, tunawanywesha, tunahakikisha wanakula vizuri, ni vizuri kabisa, na ninakupendekezea ufanye hivyo. Lakini hayo ni matunzo, sio malezi. Kuna utofauti kati ya malezi na matunzo. Wazazi wengi mmetutunza, ila mchana wa leo nawaambia mtulee. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 2, utasoma fungu kuanzia lile fungu la 12 mpaka la 36 kwa muda wako. Hapa kuna baba mmoja ni pasta wa zamani. Huwa mnasema mapasta wa siku hizi. Kuna pasta mmoja wa zamani anaitwa Eli. Pasta wa zamani alifanikiwa kutunza watoto ila sio kulea. Wana kila kitu mpaka hekaluni wanaingia. Ndio ulikuwa urithi wao. Kwa hiyo na maana hao watoto walipewa haki ya urithi, lakini hawana malezi. Yeye ni bora, yeye ni wa maana, ila watoto sio wa maana. Unaona, mpaka watoto wa Eli jamii inasema Eli wewe ni mnyoofu, lakini watoto wako sio wanyoofu. Adabu ambayo tunaiona kwako iende kwa watoto, uwalee. Bwana Yesu asifiwe. Mnatupa elimu ni vizuri, mnatupatia vitu bora, mnatupatia urithi. Biblia inasema nyumba na mali mtu anatoka kwa baba, lakini mke mwenye mwema anatoa kwa Bwana. Sasa maana yake wazazi mnajitahidi kutupatia nyumba na mali, lakini sio malezi. Ndio utagundua na Samuel yeye aliombewa na mama yake, akalelewa na mama yake, akatunzwa na mama yake. Lakini baadaye Samuel na yeye, Biblia inasema wazee wakamwendea Samuel wakamwambia, Samuel, hakika wewe ni mnyoofu, ila watoto wako hawaendi njia za Bwana, tuchagulie mfalme. Watu wengi wao wanalalamika, wanawaambia oh, watu walimkataa Mungu, watu walikataa utawala wa Mungu. Lakini pointi ya kufanya watu wakamkataa Mungu ni kwa sababu watoto waliopaswa kuendeleza ule ufalme hawakuwa na njia ya haki. Kwa hiyo kama ni wa kwanza kulaumiwa ni mzazi Samuel. Yeye hakulea watoto wake kama yeye alivyolelewa. Ndiyo maana utagundua wazazi mko hapa mnasikiliza Injili, lakini watoto wenu hawako. Na bahati mbaya hata hamjui wako wapi. Wengine mnasikiliza ili ubiri YouTube, lakini watoto wenu mmewapatia simu, mmewapatia kompyuta, hamjui wanachokiangalia. Mlee watoto. Bwana Yesu asifiwe. Matunzo sio malezi. Kwa hiyo mtoto anaweza akapata kila kitu, lakini akapungukiwa na malezi. Naomba asiwe mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mlee katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Biblia haisemi mtunze mtoto. Mnahangaika kuwatunza, ni vizuri, kuwawekea akiba, kuwawekeza, kuwafundisha ujuzi ni vizuri, lakini matunzo, mtoto akikosa, Biblia inasema akikosa mzazi, Biblia inasema baba, Mungu ni baba wa yatima. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora mtoto akawa na malezi akakosa matunzo, hata siku ukifa Mungu atamtunza, ila Mungu alei. Mungu afanye nini? Biblia inasema mimi ni baba wa kulea, mimi ni kutunza. Haleluya. Ukisoma waraka wa pili wa Timotheo sura ya 1 fungu la 5, Biblia inasema nikikumbuka imani ulionayo Timotheo, ambayo hii ilitokana na bibi yako Eunike, imani isiyo na unafiki, nimesadiki pia ikaenda kwa mama yako Loisi, Na wewe pia unayo. Yaani malezi kutoka kwa bibi yake Timotheo yakaenda kwa mama yake Timotheo, na Timotheo anayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mjitahidi kuwalea watoto, sio kuwatunza. Amen. Jambo la tatu ambalo tunapaswa kuelewa kuhusiana na watoto wetu ni kwamba hatufahamu ulimwengu ambao mtoto wako au watoto wetu wataishi. Hilo unapaswa ulifahamu kwamba wewe mzazi, mwanao hataishi ulimwengu wako, wala wewe unaweza usiishi ulimwengu wake. Kwa hiyo unapomlea pia, ni ambavyo nimesema malezi sio matunzo, matunzo sio malezi. Hakikisha pia unamwandaa kwa ajili ya wakati aliopo. Wazazi wengi wanatulea na mnafanya bidii ya malezi, lakini mnatulea katika, nasema, mtindo ambao unawafanya watoto wanaishi katika mtindo wa kale. Utasema mbona vitu vya kale pasta ndio vizuri? Ni kweli, lakini unapaswa kuangalia mbinu mpya, au saa nyingine kukubali mtoto mwenyewe anaweza akawa anazielewa mbinu za sasa ili aweze kuziishi humo kwa tahadhari. Wazazi wengi wanafanya kosa la mlezi mmoja. Huyu sio mzazi ila ni mlezi, anaitwa Sauli. Katika Samueli wa kwanza fungu la 10, sura ya 17 lile fungu la 35 utaanza kusoma mpaka la 39. Kuna kisa cha Sauli mfalme ambaye alikuwa ni mlezi wa Daudi tunasema. Samuel anafanya kumfundisha mwanae vizuri vita, lakini kitu anachokosea anampatia mavazi yake. Halo, kubali leo kuna gesi, mruhusu mtoto wako ajifunze kupikia gesi. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza ukawa unamfundisha kutumia mkaa, ulimwengu utamwacha. Sauli anamfundisha Daudi vita, anamvika mavazi yake. Biblia inasema fungu la 39 katika Samueli wa kwanza sura ile ya 17 fungu la 39. Biblia inasema hivi, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, mavazi ya Sauli, akajaribu kwenda, maana hakuwahi kuvijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na hivi vitu, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Bwana Yesu asifiwe. Sio unakuwa sasa Sauli unamvisha mtoto mavazi ambayo sio yake, hayamtoshi. Daudi mpatie mbinu za Kidaudi, ruhusu aende kwa wakati wake, kwa sababu ulimwengu anaoishi Daudi sio wa Sauli. Amen. Biblia inasema Daudi akachukua mawe matano laini madogo akaweka kwenye kombeo. Kombeo ndio Daudi amecheza nalo siku zote za maisha yake. Akampiga mara moja, hata sio kwa kubahatisha. Kwa hiyo saa nyingine wazazi tunakuwa na itikadi za kulazimisha mavazi ya Kisauli kwa watoto. Kwa hiyo tukubali watoto kwenda kwa nyakati zao na kwa mbinu zao. Tukubali hilo kwamba watoto wataenda kwa wakati wao, wataenda kwa mbinu zao. Tukubali na tulibariki na tuombe Mungu awaongoze kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho sasa ambalo unapaswa sasa ulizingatie unapofanya malezi ya watoto ni kwamba ishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wengi wanakufa na stress, wanakufa na misongo, wanakufa na mambo mengi kwa sababu walilea Wakizani watoto watawalipa fadhila, wakizani watoto watakuwa vile walivyotaka. Nikwambie wewe una maisha yako na watoto wako wana maisha. Ishi maisha yako, ishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie jambo hili mlichukulie chanya. Biblia imesema, na kwa hivyo ukisoma Mwanzo 2 fungu la 22, Biblia inasema na kwa hivyo mtu atamwacha, na hivyo mwanaume atamwacha baba na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao atakuwa mwili na nini. Sasa wewe unagombania ndoa za mtoto wako, Biblia yenyewe imeshasema atakuacha. Atafanya nini? Atakuacha. Ukianza kuona anampenda mke wake, unatamani huo upendo aweke kwako. Ishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Atakuacha. Asante. Atakuacha. Biblia inasema atakuacha. Kwa hiyo ishi. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha yako, kula, kunywa, vaa vizuri. Watoto hawajawahi kuwa ndugu zako. Ndugu zako ni mme wako na mke wako, hao ndio ndugu zako. Hata ukitaka kufanyiwa operation hawaulizi mtoto kama mke wako au mume wako yupo, wanauliza mke mwenzi hapo, mwenzi unasemaje, unasaini. Kwa hiyo usipate msongo bure, enjoy life. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi mmoja kwenye kitabu cha Luka 15 fungu la 11 pale, kisa cha mwana mpotevu. Mtoto amekuwa siku ya siku anamwambia baba, naomba sehemu ya mali, mimi nataka kuondoka hapa. Mzee anashangaa nini? Ikabidi mzee atoe. Akatoa mali, mtoto akaenda na maisha yake. Tena hao watoto wakikua kuwa baadaye wanapenda marafiki kuliko wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnajitahidi, mnatuombea watoto, mnajitahidi tufanikiwe, mnawekeza kwetu, usijisahau kuna maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha yako. Daudi alipata mtoto mmoja akamgeuka. Geuka baba. Ukisoma Mwanzo 49 utakutana na Yakobo, mtoto mmoja mpaka akatembea na mama yake mdogo. Kwa nini utaweza kuishi maisha yako? Kwa sababu watoto sio wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo itakuwezesha sasa kuishi vizuri. Na hayo ndiyo mambo makuu manne usiyoyajua kutoka kwa wanao. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ni zawadi Mungu amekupatia, ni dhamana, ni watoto wake, ni watoto wa jamii. Bwana Yesu asifiwe. Matunzo sio malezi. Kuna wanaohudumia hawana time na watoto wao, kila siku wako kazini, watoto wanashinda na mouse girl, watoto wanawapenda mouse girl. Kuwa na muda kwa ajili ya mtoto wako. Matunzo sio malezi. Hautaishi ulimwengu wa wanao. Kwa hiyo saa nyingine kubali mabadiliko. Usimfundishe mtoto kupikia jiko la kuni, anaishi wakati wa gesi. Ndoa zitamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zitamshinda kwa sababu ulimfundisha mbinu za kale. Ishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watoto watakuwa na watoto wao, watakuwa na wake zao na waume zao. Wakikuacha, wakikusaidia, unamshukuru Mungu. Sio hawakusaidii unaanza kutoa laana. Yaani mimi niliteseka na wewe. Wewe watoto hawajawahi kuwa wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndio neno la Bwana. Mungu atusaidie wazazi, tuwatunze hawa viumbe kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya jamii, katika jina la Yesu, amen. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa masaa haya mchana na wakati tofauti tofauti ambao watoto wako wanalisikia neno lako.
Wasaidie kama wazazi kufanya wajibu wetu, na neema yako itutoshe katika malezi, ili watoto wetu wakakupendeze Mungu na wanadamu pia. Neema.